Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Mungu kwa sababu ameweza kutusimamia kuanzia mchakato tulipoanza ujazaji wa fomu hata tukaipeleka, viongozi wetu wa wilaya wakachakata na hatimaye taifa likachakata. Mama Samia akasema, ni mtume nani Ikungi Mashariki? Ni mtume nani Ikungi Mashariki? Ni mtume nani Ikungi Mashariki? CCM oye! CCM oye! Amemtuma nani Mama Samia? Tuma nani Mama Samia? Sasa nataka nione kama kweli Mama Samia amefanya chaguo bora. Tunyoshe mikono juu wale ambao watampa kura Mama Samia. CCM oye! Naomba mnyoshe mikono juu wale ambao watampa kura za kishindo Mheshimiwa Elibariki Kingu, mbunge wa Magharibi. Naomba mnyoshe mikono juu wale ambao watampa kura za kishindo chaguo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa jimbo la Ikungi Mashariki. Sasa kwa kishindo tunyoshe mikono juu kama kweli wale madiwani wote tutawapa kura za kutosha. CCM oye! CCM safi! Hiyo ilikuwa ni la kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, niendelee kuwashukuru ninyi nyote kwa kukipenda Chama cha Mapinduzi, na hatimaye leo hii mkasema hamtaambiwa wala hamtasimuliwa, lazima mshuhudie kwa macho yenu wenyewe. Kwenye maandiko wamesema bwana mmoja alikuwa anaitwa Tomaso, alikuwa haamini mpaka ahakikishe, si ndio? Mpaka ahakikishe, si ndio? Sasa nyinyi mkasema lazima tufanyaje? Sasa huyo Tomaso si ndio Tomasi ndo mimi? CCM oye! Sasa ninaamini ya kwamba Mama Samia anaenda kushinda kwa kishindo. Sasa ninaamini kwa sababu nimeshuhudia kwa macho yangu na nimeona na nimepapasa papasa, nimeona huyu atapiga kura Ikungi, huyu atapiga kura Mang'onyi, yule atapiga kura Mkiwa, mwingine atapiga kura Dumunyi, mwingine pale CCM oye! CCM safi! Jambo la tatu, ndugu zangu, wakati tunafanya kampeni tulikuwa hatutembei kwa kutania, tulikuwa tunamaanisha. Tuliwaomba mtutume na imani mkatupa, mkatuwezesha ushindi wa kishindo. Ndugu zangu, niwashukuruni sana, niwashukuruni sana. Sasa imani ile ile, imani ile ile naomba tuendelee kuwa nayo, msiwe kama wale wakina Tomaso. Sasa nyinyi mnaamini kwa sababu mmeshuhudia wenyewe kwamba na sisi tupo hapa kuwathibitishia hakika ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimeleta majembe. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Sasa tulikuwa wagombea wengi na ninyi mnafahamu, kuna wapo walisema Mgonto anafaa, anafaa zaidi, lakini kuna wengine walikuwa pia wanafaa. Sasa ndugu zangu, sisi ni wamoja, tunaenda kukipambania Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuitetea ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa kishindo. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe mnafahamu kama tusipokipa Chama cha Mapinduzi chenye ilani, tumpe nani ambaye hana ilani ikatekelezwe na nani? CCM oye! CCM safi! Tumpe nani ambaye hana ilani alafu akatekeleze nini? Kwa kusema hayo, ndugu zangu, tunaomba kuanzia madiwani katika kila kata kusiwe na gepu lolote. CCM oye! Ili yale maendeleo, mtiririko, mnyororo wa maendeleo kutoka taifani kule juu basi uweze kutiririka mpaka kufika kwenye vijiji vyetu, vitongoji vyetu, mpaka kwenye mashina. CCM oye! CCM safi! Tusije tukakosea kukata nyororo, tusije tukakosea Ukakata nini? Ukikata mto katikati maji hayawezi kufanyaje? Haiwezi kufika kule mbele, si ndio? Mwisho wa siku kama unalima shamba linakauka, maana yake maji hayafanyaji? Hayaendi. Sasa tuhakikishe kuanzia Mama Samia kuja kwa madiwani na wabunge wetu hawa, ndugu zangu, Oktoba tunafanyaje? Oktoba tunafanyaje? Tulikuwa watu mbalimbali. Byanya uri gihumbi niga khwa gihore ya manto onge gati ndio gihore ya manto onge mpara makofo ntuni gafagati ya gafagati ya tuliona gifagati ya gari kongoni ya khwa efagati ya mwintu tuliona ni baada nkungwa hiya chimwa ndio okota mapele sana chimwa yasochea mahali genesa gererina. Sasa tulikuwa katika uchaguzi huu tumetawanyika tawanyika. Sasa wote turudi pamoja. Turudi Kile kivumbi kile gihombe gasiki gahia tindiona gihombe kagarnaure fani nigungane gukusanye mabele asa ili guhonda ni manto haya.
Pamoja.
CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, nina mengi ya kuzungumza, lakini tutakutana wakati ukifika. Tarehe 28.